Mpenzi mtazamaji wa Mwanahabari Media, kuelekea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu ujao wa 22-23, kabla haujaanza, lakini kuna joto lililorindima mtaani la siku ya Wananchi Day kuelekea ngao ya jamii, lakini pia Simba Day. Na leo hapa tunaye hapa Mwalimu Kashasha ajulikanaye kama Mwalimu Kashasha hapa Mkuranga, na yeye akituchambulia juu ya msimu huo mpya unaoendelea juu ya usajili, atatuchambulia kwa ufupi. Mwalimu, karibu. Kwanza ukianza kwa majina, lakini pia utuambie kwa nini ukaitwa Mwalimu Kashasha.
Asante ndugu mwanahabari. Mimi jina langu naitwa Thomas Katoa aka Mwalimu Kashasha. Maana hili jina huku Mkuranga nimepachikwa hili jina kwa ajili ya uchambuzi wa mpira, na ndio maana wana Mkuranga wote wakaamua kunipachika hili jina la Mwalimu Kashasha. Labda tukianza katika upande labda wa vilabu na mambo ya usajili, wachezaji jinsi walivyosajiliwa kutoka mataifa mbalimbali. Kwanza tunashukuru kwa sababu ni ligi ishaanza kutanuka, ligi ya Tanzania, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa viongozi wetu walikuwa hawana uwezo wa kwenda kusajili wachezaji wengine labda kutoka Ghana, wengine mpaka hadi tunaona mpaka hadi Yanga Afrika kuna mchezaji amesajiliwa pale anaitwa Bigirimana, amecheza timu mpaka hadi Volcano, amecheza nani Newcastle ile. Kwa hiyo yani ni mtanuko mkubwa sana wa ligi ambayo tunaoitaka, kwa sababu ni ligi ambayo sasa hivi ina ushindani mkubwa. Kwa mfano tukiangalia kwa Afrika Mashariki sasa hivi kwa haraka haraka Tanzania ndo ambayo ndo namba moja kwa masuala ya mpira, sababu kwanza wanalipa wachezaji mishahara mizuri na uongozi wenyewe wa TFF ukiwa chini ya Mheshimiwa Rais wetu Wallace Karia, tunaona mifumo yake kwa kweli ni mizuri, sababu hata tunatizama hata timu ya taifa sasa hivi inakuwa na wachezaji wazuri, anatuletea makocha bora. Kwa mfano kama yule King Pozen, yule King Pozen ni kocha mkubwa na ana uwezo, na tumuona hata kuna kijana ambaye amepitia kwenye mikono yake yule Steven John, yule sasa hivi amekwenda katika klabu moja ambayo alikuwa anacheza mwamba mmoja wa hapa kwetu Mbwana Ali Samatta. Na Mbwana Ali Samatta hakuna asiyemjua kwa sababu amecheza Mazembe, na ilikuwa ni Mazembe ile ya moto yenyewe akina Mputu. Ile Mazembe ilikuwa sio ya masiala, na ni mchezaji ambaye amecheza mpaka hadi klabu kubwa Aston Villa ligi ya Uingereza, Mbwana Ali Samatta. Kwa kweli tunajisifia sana, tuna wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu.
Sawa mwalimu, lakini kubwa tulitizame kuelekea kwamba siku iliyokuwa inayoanza ambayo inaitwa siku ya klabu ya Da Young African inauanza msimu kwa siku yao ambao watakaotambulisha wachezaji wao na mambo mbalimbali ambao utakaopambwa na vitu vingi sana ambavyo vitakavyojitokeza pale. Unaizungumziaje siku hiyo na unauzungumziaje ubora wa Mwalimu Nabi katika kukiandaa kikosi chake kuelekea msimu mpya ujao?
Kwa mwalimu Nasri Nabi nani professional kubwa, grade yake ni grade A. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki wachezaji na namna ya kuelekeza vitu fulani. Kwa mfano kama kuna mchezaji mmoja ambaye alikuwa anacheza Dodoma, Dickson Ambundo. Ambundo wakati anacheza Dodoma chini ya kocha wao Mohamed Makata, tulikuwa tunaona vile vitu alivyokuwa anavifanya kule Dodoma, sasa hivi vimekuja kubadilishwa na Nasri Nabi. Kwa sababu Nasri Nabi ni kocha ambaye anaweza kumtengeneza mchezaji, kumuondoa katika ufalme fulani na kumleta katika ufalme fulani. Yaani anamwekea kitu ambacho tunaita yani mchezaji kujiamini kwamba upo ndani ya klabu kubwa Yanga Afrika, kwa hiyo cheza kama ni mchezaji wa Yanga Afrika.
Tulishazoea vilabu vyetu vya inapokaribia misimu hii kuanza, asilimia kubwa ya vilabu vyetu huwa vinaweka kambi nje ya nchi. Lakini kwa nini kwa Yanga msimu huu wameamua kukaa hapa?
Yanga wameamua kukaa hapa kwa sababu kwanza wao kwa jinsi tunavyojua uchambuzi kama wa mpira na mambo ya soka, kwa sababu wale wamekaa wakaangalia kwamba wakaona kwamba tukienda kule nje tuna wiki mbili. Sasa wiki mbili kutoka tena hapo kwenye taifa lako kwenda nje, ni kweli klabu kama kubwa kama Yanga Afrika inapokuwa inakwenda nje, ina maana kuna baadhi ya vitu fulani inavipata kupitia nchi tofauti, inajifunza mambo mbalimbali kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sasa wao wenyewe wameona kwamba waende wakakaa nani town Kigamboni, na nayo ni kambi nzuri kwa sababu wana wachezaji ambao ni wazuri, wana uwezo mzuri. Kwa hiyo labda tusubiri labda msimu mwingine utakapokuja kuanza miaka inayokuja, labda na unaweza ukatoka nje, kwa sababu unapokuwa unatoka nje kuna mambo unajifunza mengi tofauti na ukiwa nyumbani kwako.
Unaizungumziaje mifumo ya mchezaji mmoja mmoja kwanza ya klabu ya Da Young African kabla hatujaenda kuiangalia pia klabu ya Simba?
Kwa wachezaji kwa mfano kama nikimchukulia kwa mfano kama yule golikipa wa kwao yule Djigui Diarra.
Diarra ni golikipa mzuri, ni bonge la kipa na ni golikipa ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi. Sasa magolikipa kama wale yani ni wachache. Naweza nikakufananisha na golikipa mmoja kama wawili hivi kwa haraka haraka. Kuna golikipa mmoja ambaye alidakia Manchester United kipindi cha kina Giggs, alikuwa anaitwa Barthez. Yule alipachikwa jina la Barthez, yule golikipa kipindi kocha wa Manchester United akiwa Ferguson. Yule golikipa alikuwa akamata mpira, ana uwezo kuanzisha mashambulizi ya haraka. Anaweza akamwanzia yule beki wao nambari 2 alikuwa anaitwa nani, au anaweza akamwanzia Evra. Kwa hiyo ni watu ambao ni magolikipa ambao ndio wanaohitajika kwa sasa hivi, magolikipa wa kisasa. Sio golikipa unapata mpira unapiga mpira mbele. Mifumo ile sasa hivi haianzi hivyo. Sasa hivi mfumo wa magoli mara nyingi unaanzia nyuma. Unaanzia na mabeki wako, wanapiga michezo pale, wanapeleka kwa viungo katikati. Kwa hiyo yule ndio mfumo wa timu unavyokuwa unatakiwa. Mpira wa sasa hivi ni mpira wa kisasa na ni mpira wa